Juzi tu kuna mwananchi, tuseme tu ni mwananchi, ameuliza swali moja. Itakuwaje kuna fedha ya NGCDF na ambayo inatumika katika basari inatolewa kwa serikali kuu, inapatiwa mzazi, haende tena akalipe zile fedha katika shule ya serikali? Kwa nini hizi fedha zisichukuliwe ziwekwe katika bodi fulani ambayo itatoa zile fedha kwa jina la mtoto ipelekwe direct katika mashule?
Nafikiri hiyo ni swala ambayo imekuwa ikichanganya watu wetu.
Ndio.
Na ni swala ambayo viongozi wetu wanafaa kuiangalia vizuri.
Ndio.
Ni kweli utapata mheshimiwa kama MP anapewa pesa ya kupeana kama bursary. Ukienda kwa county government, governor pia ako na pesa ya kupeana kama bursary.
Ndio.
Na serikali kuu utapata pia iko na ile department ya kusaidia wale wanafunzi.
Ndio.
Nafikiri kumaliza hii shida unafaa tu kufanya kitu moja.
Ndio.
Hiyo pesa inapewa MP, ile inaenda kwa governor.
Ndio.
Na ile ya serikali inapeanwa kama maybe scholarship. Hiyo pesa ingetengwa na iwekwe kwa hiyo department ya mambo ya masomo.
Ndio.
Nafikiri tungemaliza hiyo shida. Kwa sababu
Ndio.
kuna kiongozi ambaye alikuja na akafanya vizuri ambaye anaitwa Mwai Kibaki.
Ndio.
Alichaguliwa hivi na wakati alikula kiapo akasema masomo itakuwa free.
Ndio.
Na tulikuwa na miaka 5 akaenda miaka 10 na kulikuwa mambo ya masomo ilikuwa inaendelea vizuri.
Ndio.
Kama viongozi wale wamekuja nyuma yake wangefuata hiyo nyayo yake, nafikiri tungekuwa
kwa njia nzuri.
Kwa njia mzuri. Na nataka kusema hiyo tufanye mabadiliko katika katiba yetu.
Ndio.
Tuseme hakuna kiongozi anafaa kupeana bursary. Na hakuna gavana anafaa kupeana bursary.
Ndio.
Na serikali kuu itenge pesa, hiyo pesa iongezee pesa ingine. Tukuwe na masomo free education.
Ndio.
Kutoka primary, secondary mpaka education. Na ni kitu inaweza fanyika.
Ndio.
Kwa sababu hakuna haja vile wamesema unatoa pesa unapea mheshimiwa anaenda kupeana bursary. Mzazi anapewa bursary.
Ndio.
Anakuja kulipa tu ile serikali.
Ndio.
Kwa sababu shule mingi si ni za serikali.
Ndio.
Kwa hivyo hii pesa ingetolewa na tuangalie wanafunzi wale wanaenda shule.
Ndio.
Kwa shule fulani ni wanafunzi 100.
Ndio.
Hiyo pesa iwalipie. Miaka ngapi?
School fees. Ndio.
Mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3. Alafu amalizie form 4.
Ndio.
Enda university. Wale wanafunzi wamechukuliwa tuseme ni Kenyatta University.
Ndio.
Wote wapewe hata kama ni ya mkopo, ile tunaita HELB. Wapewe hiyo pesa.
Ndio.
Ndio tumalize hii mambo mingi ya huyu anapeana. Kuna account zingine hata nimeona ma MCAs wanapewa bursary wanapelekea watoto.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni kulete confusion katika nini education sector.
Ndio.
Na njia moja tu ni ku consolidate hiyo amount, hiyo pesa iwekwe mahali pamoja.
Ndio.
Na mambo ya education ikuwe free. Yeah.
Kumesemekana ni kwamba kuna mambo ya ufisadi katika mabunge zetu hapa nchini. Sijui katika bunge za kaunti kwamba haya mambo yapo, kwa maana wewe umetoka pale, lakini kwa bunge kuu tumemwona rais juzi akisema ni kwamba kuna wale ambao wanapatiwa fedha ili waweze kuegemea katika upande fulani wakati wanapopitisha ama kukataa miswada fulani. Na ni jambo ambalo limezua tu sitofahamu hapa nchini Kenya. Wengi wa wananchi sasa wameanza kuwa ama kukosa ile imani yao na viongozi wetu. Wanasema iwapo tutakuchagua na unaenda pale, unaenda kupitisha miswada labda ambayo inatufinyilia sisi, kwa maana wewe labda mfuko wako umejaa, sisi wananchi tutatokelezea wapi?
Nafikiri jambo la ufisadi ni jambo kubwa limekuwa likisumbua sio Kenya tu peke yake, lakini ni nchi mingi za Kiafrika na za Europe pia.
Ndio.
Na mi nataka kusema ufisadi tu inaanza pale kwa uchaguzi.
Ndio.
Wakati tunafanya uchaguzi utapata ndio upate kiti ya MP ama ya MCA ama ya governor, unatumia pesa mingi na inabidi unapea mwananchi pesa.
Ndio. Ndio.
Tungemaliza ufisadi ya uchaguzi, ikuwe ni kwamba wewe tu unapewa wakati wa kwenda kueleza watu vile ile kitu utawafanyia, wakusikize, uende nyumbani, tukuwe na siku ya kwenda kuchagua, waende wapige kura, wachague.
Ndio. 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 Ndio.
Nafikiri hiyo tutapunguza, kwa sababu mtu hatakuwa akisema nimetumia kiasi ya pesa, lazima nitafute nirudishe, lazima nitafute, ikifikia wakati mwingine nitumie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ndio unaona kumekuwa na ufisadi, na ni kweli katika mbunge zetu za county assembly, national government, kwa senate, ufisadi iko.
Ndio.
Hata juzi tumeona kuna waheshimiwa wengi ambao ile pesa ya bursary ya MPs, control of budget akiangalia alipata, haijulikani mahali ilienda.
Ndio. Ndio.
Unajua hiyo ni ufisadi kwa sababu hiyo pesa ilikuwa inafaa kwenda kusomesha watoto, lakini unapata mheshimiwa ameiweka kwa mfuko.
Imepotea. Ndio.
Na kuna njia mingi wanafanya ufisadi. Utapata hata kama ni kwa impeachment, ndio upige kura ama uweke signature, unapewa pesa ndio utoe huyu ama utetee fulani ama upitishe sheria fulani.
Ndio. Ndio.
Na hiyo nafikiri tunaweza maliza tu, tuanze pale chini vile nimesema, kwa uchaguzi tuchaguane bila kutumia peni.
Ndio. Ndio.
Peni tu ikuwe tu ni ile mafuta yako tu na drive kwenda campaign.
Campaign.
Na kukuwe hakuna mtu anapeana pesa, na kukuwe na limit, na kuwe na monetary, kwa sababu tumeona mara mingi hata IEBC wanaweka capping ya ile pesa mtu anafaa kutumia kwa campaign.
Ndio. Ndio.
Lakini hakuna mtu anafuatilia, hakuna mtu anajua hiyo sheria inatumika ama haitumiki.
Ndio.
Na tukimaliza ufisadi pale chini, nafikiri hata wale viongozi tutachagua hawataenda kuendelea na hiyo ufisadi.
Ndio.
Na nafikiri njia ingine pia ni viongozi wetu kutoka juu
Ndio.
waanze kuonyesha dalili ya kumaliza ufisadi. Sio kwa kuongea, lakini kwa action.
Ndio.
Hiyo ndio itasaidia nchi yetu.
Mheshimiwa, najua nchi ya Kenya imekuwa na mambo mengi tu ambayo yanatendeka hivi majuzi, na mojawapo ni jambo la jana pale katika JKIA ambapo kiongozi wa chama cha DCP Bwana Rigathi Gachagua amerejea hapa nchini kutoka ziara ya majuma tu kadhaa aliyokuwa anaendeleza kule Marekani, na tukaona ni kwamba ni kama nchi ya Kenya haifuati sheria, ni kama nchi ya Kenya haina demokrasia, ni kama nchi ya Kenya haina uhuru wa kiongozi ama mwananchi kuweza kufanya mambo bila kufinyiliwa ama kusukumwa. Kwa maana yale mambo Wakenya walishuhudia katika ule uwanja wa kutua ndege wa Jomo Kenyatta jana ni jambo ambalo linazua wasiwasi sana kwa wananchi wa nchi ya Kenya. Ni kwamba mimi si